That's some of those celebrities, the best concert they have si kwa nchi, ni nje, kwa sababu huko watu wako na pesa ndo watanipea.
Ni nje.
Mbona home ground usipate such crowds?
Yeah, very true.
Stop giving people responsibility that it is not theirs.
Sheikh Ali wewe.
Not legally, not nini. I'm still there.
Not legally, by the fact that you belong to that country, you have a civic duty to defend that country.
Unaona kama, yeah. Unajua hii, yeah, topics,
Defend that country, yes.
Yes, in either with your voice, no, whether with your voice,
Sasa yeye anaona hapa hivyo iko sawa.
it matters.
with your action, or even your prayers.
It matters.
Amen.
Vyovyote, yes.
It matters a lot.
As such an organization comes to you, we all know that you are a sheikh. Then this nini, we know wao vitu wanadili nazo haziendani na dini. Wamekuja wamekufuata Sheikh Ali, si tungetaka you come and give a talk. And then you're like, mimi I cannot associate myself with these people because I know what they are doing.
Let's say it's an alphabet
Mwingine angesema hivyo,
Like
association.
yes, alphabet, lakini kuna mwingine atasema, mimi sinaenda kutoa tu dua.
even in Kenya tunaweza touch on that
Sini dua.
Mwenyezi Mungu awapatie hidaya.
point unaona on that
Exactly, you see.
Mwenyezi Mungu awaonyeshe njia nyoka.
point.
Exactly.
Assalamu alaikum, welcome to Half Full, and today I have
Sheikh Ali Mwega.
Sheikh Ali Mwega.
Into Father Bashir.
Yeah, and today the topic is
Who are you?
Who are you?
oh, I'm Uzal.
Uzal, this is no one's show.
I'm Uzal. Kawaida
Kila mtu akikuja anajieleza wewe ni nani.
mimi nakuanga on the other side. So alhamdulillah
Sasa ni vizuri wa experience what we experiencing.
Exactly.
mumepata taufiki ya kuniweka hapa.
Taufik gani wala?
Tutafika.
So yeah, today the topic is about should celebrities, public figures support political candidates?
Yes.
Yeah.
And should they be engaging in politics, celebrities? Like, does it fit? Kwa sababu unakuta in certain scenarios wakichangia,
Like as in ukisema kuingia politics, as in kuongelea politics ama tunasema aje, ama kuingia katika politics wenyewe kama kuwa MPs
Yeah,
no, that's different.
ama nini.
candidates or stuff.
Sasa in this context, I think the question is, should they support political candidates? Like unakuta kama chama fulani ina mtu wao, so nyinyi as celebrities mnasimama mnaanza kuwa support in terms in your music, or you create music like praising them, nini nini.
Aha. I think for me it's okay because by the end of the day,
Should that be like okay? No, kwa sababu unakuta watu, some of them, they have very questionable characters, na wewe pengine the
Nani, the celebrities ama politicians?
both.
politicians,
Oh.
Uh-huh.
hata ili kuwe both, it's understandable, lakini unakuta hii hapa kila mtu ako na celebrity yake.
No, let me ask you. Okay, mi sina celebrity.
No, in terms of maybe hata ni Wamata msikisheke, unaweza kuta ni Basim Karbalai ameanza kusupport nani,
I don't do that also.
like
Mi si shabiki.
No, we get the point though.
no, you must be a shabik, si directly, you can't,
I'm trying to tell him.
Yeah.
you want to go to a concert, but maybe ukisikiza maatamu yake, unapenda kusikiza maatamu yake on your free time, you're still a celeb, umemfuata technically, you're a follower.
Yeah. You're a follower. Oh, okay, could be Basim Karbalai or somebody else.
Yeah, ni wengi siku hizi,
We all have someone somewhere.
Let's not dwell on that.
like siku hizi.
Tutakwama.
Ah, yes, sawa.
Now the point is, huyo mtu wako
Uh-huh.
Yes.
amesupport someone very questionable,
Uh-huh.
Yes.
alafu so inaleta certain feelings like kwani is it kwamba analipwa vizuri ndo anafanya hivyo?
For me,
You see, mi nikisema hii point yangu, you see, I have 2 points.
'Cause
Nikisema point yangu ya kwanza mtasema unatoa lecture. Nikisema point yangu ya pili utasema
Kwa
Sema yote
utasaidia.
nini unatufanya tukuonekane kama tunakujudge?
tujudge, sema yote tujudge.
No, you see, me growing up in our household and also, yes, for my kids, yes, usually try to tell them that kama mtu hata mtu wote wa karibu, don't just follow.
Uh-huh.
It's okay for you to ask questions. If you don't feel satisfied, don't follow.
Yeah.
Hata Islamic ruling, some of them zinaingia katika hiyo category.
Uh-huh.
Yes, kama you are not in some category, not all categories.
Mm-hmm.
Yes, kama huja confirm, hujakuwa certain with that level. So if kama saizi wewe unataka kuswali, haujui kama uko na udhu ama huna udhu, kuna procedure imewekwa hapo hivyo because you are not sure.
Uh-huh. Yeah.
So that's why I don't just follow because I like this person. Yes, kuna very few number of people that we know kama prophet nini nini.
Uh-huh.
Hata prophet watu wake walikuwa wanampeleka kumuuliza maswali, ya Rasulallah, kwa nini tunafanya hivi, kwa nini tusifanye hivi, kwa nini tunafanya hivi, kwa nini tusifanye hivi.
Yeah.
So generally hiyo mentality, I'm just against that whole mentality ya kufollow mtu just because of that. But if I was a celebrity, ningependa munisikilize For a good reason.
Uh-huh.
Money. 'Cause unaona mimi hakuna siko uongo, mi nimeangalia celebrity wengi sana, like across many countries, part of our research for this program. That's how I prepare for these programs.
Very professional.
Thank you. So now what happens ni nini?
Yeah.
Good amount of them, they support these politicians for direct amount of money or for benefits that they will gain through them.
From that. Yeah.
So kama saizi, let's say in US, yes, kuna politician fulani wakikuja group fulani, unaona wanaanza waimbaji, watu wa movies wanamendorse ndo akuje juu, kwa sababu kuna benefit zao. Watu wa biashara, like take celebrities, sijui nini celebrity, wanamsupport kwa wanajua watapata projects.
These celebrities are just human beings, you and I, and they have their own inclinations, even when it comes to people that they support. Just that kukua kwa hiyo limelight, like there's a certain expectation we have of you. Being a celebrity, like msanii ni kioo cha jamii, so we expect morally for you to be ushikane na mtu mwenye anaendana na zile, especially kama, let's say if you're a gospel musician, so we know that wewe una upheld morality, preaching good, preaching yani, Certain stuff.
Certain religion.
Then tuone unaanza kukampainia mse mwenye tunajua kabisa this person is corrupt. You see, kuna vitu kama hizo.
Ametuibia, amefanya nini? Yeah.
So morally it's wrong, but everybody has a right to support whoever they want. There's that aspect. All right.
Yeah, there's that right ya kwamba mtu ana support someone, but sasa kuna ile tayari mumeona, like we can see maybe in our neighboring country kuna vitu zinaendelea, like you are supporting
Yeah.
Kama South Sudan.
wametoa video.
Yeah.
No, southern neighbor, not northern neighbor.
Kwani wanaitwa South?
Southern, no, it's
I'm joking, I'm joking.
so unakuta like in that scenario kwamba unakuta things are not working and you see this kabisa, the campaign is not like for the people, hii ni kama mko kazi tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then mnaenda an extra level ya kutetea huyu mtu publicly, like you are shaming even the people.
Endorsement.
Endorsement is different. Kuna ile sasa mnaona tayari things are going south, but naye bado mnazidi kusupport like
But again, for me inaweza kuwatetea to some extent. Niseme hivi, like tukiangalia ni nini kina lead to that, tayari tumeshawaeka to a certain pedestal, like hawa ni watu wanaonekana, sio na jamii. And then now unakuta maybe for them to even speak out, let me maybe question yangu naweza irusha hivi, people are saying mbona hamuongei against the atrocities that are happening in this country? Kuna mambo mawili. Could be these people are scared as human first, that human aspect of being scared that unajua.
Yeah, hiyo inaeleweka, but there's another aspect kwamba being scared inaeleweka, but now you are talking like for the government now after the fact kwamba
Okay. Yeah, for now that, na, pia nayo pia uzal inakuja na interest zao. That's where the morality aspect of things comes in. In that mimi I'm ready to sell my country to the devil because it comes with 1, 2, 3, 4, 5.
Kuna benefits ndani yake because they can afford to, kama kuna wengine tayari wako nje ya nchi kwa sababu yeah, from day one mtu alisha fly.
Yeah, exactly. That's just it. Wako nje, mtu amehepa, exactly. Na stand yake inabakia pale pale, you see.
Yeah.
Na the opposite is also true, that kuna wale ambao mtu amejitolelea anasema kama mbaya mbaya, me I'll speak because this has to be spoken about. So all comes down.
Celebrities.
Yes. Okay, kwa celebrities I'm not so sure, especially hiyo side ingine, although I've seen kwanza tukisema celebrities, what do you mean?
It's very rare. No, generally most celebrities.
Because kuna mpaka activists who are also celebrities.
No.
Celebrity mi naweza define tu mtu kidogo amekuwa into the public eye to a certain level mpaka yani ukienda mahali unajulikana, like publicly unajulikana, unajulikana in very different.
So the question is, wakisema celebrity, yes, unajua kuna
Siku hizi celebrity, unajua the nini imechange sana, the scope.
the term
Kitambo ilikuwa musician, actor, nini. Sahii wao so content
Yeah.
content creators, by the way.
creators, mtu ako na like 2 million followers, that's a celebrity.
But ukikuta kama kwa majirani zetu, majirani au like wale ambao wako hapo kwa limelight sasa sahii kuongelea, utakuta it's not even the musicians.
Mpaka una
Honestly, even the musicians wamelet watu down sana because they expected them.
Yeah, it's like ordinary people tunaona.
Yeah, ordinary people na activists, yani kunao they're really speaking kabisa kabisa.
Yeah, na mingi.
Like I'm trying to understand here. Kwanza tumeelewana what do you mean by celebrities?
Yeah.
Yeah,
Ni watu, I think the word is not supposed to be celebrities, but in influential people ama
Per se.
maybe
influencer, kwa sababu
Yeah.
tumetumia, maybe hiyo jina celebrity imekuwa glamorous sana, like
wanaingia katika kwa sababu unajua the idea nini, unaona kaa saizi nchi mingi sana celebrity is someone that is celebrated and well known, si ndio? Ish. But good amount of these celebrities hawana nguvu ya kumove masses.
But influencers, they can, because they can influence people. That's why
But pia unakuta kuna celebrities ambao they are influencers as well.
Yes. No, but again, do you get my point?
But kumbuka the topic, kumbuka the topic was celebrities slash public figures.
Slash okay.
So I think
Oh, okay.
Okay,
imeongeza hiyo scope.
So influencers, okay.
imeingiana.
Yeah,
Hiyo imeingiana.
Imeingiana.
So what I'm trying to understand ni nini?
Yeah.
So wewe unasema some of these, umeitaje?
Influencers, celebrities, yeah.
Influencers nini? So they were like for the government ama like for the people?
They were for the government, for the government.
Oh.
But unakuta, okay, this known, naweza sema tuseme musicians, because ndugu zetu wanajulikana mostly, the celebrities are there, they are known for their music, you see, na so hivyo unakuta wao they are silent or they were supporting the chama hicho ambacho kina rule upande huo mwingine. So wao wenye after everything that has happened, unakuta kuna wale wametoka kwenye hiyo nchi, wengine they are completely silent,
Oh.
Like
they are not saying anything. So unakuta wale, yeah, so unakuta wale ambao sasa hivi wanaozungumza kuhusu whatever is happening on the other side ni watu wa kawaida, maybe watu wako na following on TikTok or something like that, just the ordinary.
they have the privilege to do that. Wanaweza
Oh, ni watu tu wenye wako na followers.
watu wa kawaida kama mimi,
Yes, lakini wale ambao tunawa expect kwanza, hata watu wamekasirika sana because they're like, nyinyi, you know,
the most people you expect
No, but
they are not talking
wakuwe mbele, they are not talking.
you see, no, we need to understand. Yes, siko ubaya again. Yes. Wanasema, I think ni Winston Churchill ama sijui nani ndo alikuwa anasema hivi. Ama someone, I think it was him. Anasema the best argument against democracy, it's democracy itself.
itself.
Yes, kwa sababu unaona tukiangalia sisi kama watu wetu bado tuna, kama unaangalia mtu mwenye kazi yake ni mwimbaji. Unajua kuna waimbaji design mbili. Wale wenye wamesomea wakafanyia kazi nini na wale wenye wako na kipaji. Takhasusi yake ama speciality yake, talent yake ni
Ni uimbaji, like ameenda
Mwimbaji.
uimbaji, kutenga
Ila Sheikh Ali, kuna pahali inafika uzalendo jamani, kuna uzalendo ndugu yangu.
kutunga mashairi. No, uzalendo, wachana na uzalendo, bado hujafikia uzalendo. I'm just trying to understand. Unaona mimi saizi siko ubaya, politicians vile wako, eh? Some of them wanaweza kuongelesha vizuri, uingie box. Hata mimi naweza kuingia box, si ndio? So huyu kama specialty yake sio politics, ataweza kujua huyu politics anamdanganya ama anamdanganya aje.
Lakini Sheikh Ali na results,
But there's some things that are quite straight
Na
yes, like let's say
obvious. Like say, I used to see
mtu atakwambia
tuangalie tu vitu.
like there are some politicians.
watu wataambia saizi unaona wewe kukuwa na mtu muongo wale wazuri kwa karibu na wewe.
But sasa okay, sawa,
Vile wako,
There are some politicians.
kuna mtu mwenye
vile baka wanakugaslight, wanakufanya yani, oh, they do all of
okay,
No, there's some
that tactics.
after all said, now kuna vitu ambazo they have been done.
yeah, kuna politicians nakuta they have been there for like 10 years, 20 years. Kama kuna ingine, I'm sure maybe you have come across that clip.
Hiyo nchi, one of the neighboring countries.
Politician anaulizwa, yeah, ni hapo hapo tu.
Yeah.
Leo hapo ndo tutagusa tu kwa watusamee. So unakuta there's this politician amekuja kuulizwa na reporter, sijui kuna eneo fulani fulani hakuna maji, hakuna nini. Akaanza kupigia reporter kelele, wewe kwako hauna maji, like ushukuru kwamba kwako kuna maji, sijui nini nini, ati nyumba haijengwi na siku moja, ati leo tutaanza na wewe, kesho leo kuna kosa nini nini.
Kwako kuna maji.
So anajaribu kusema we are doing it slowly by slowly, but the question yenye alikuwa anaulizwa na reporter ni kwamba wananchi wanalalamika because now they're judging him with the track record. They're not judging him kwa sababu
Yeah, that has been there. Yes,
Sasa
zile promises zako.
exactly.
unaona saizi, I'm trying to understand. Unaona shida yetu hata sisi Kenya is the same scenario. Yes?
No, but
No, watu wengi, watu wa kawaida, they don't look at the future.
but you see,
Anaangalia today huyu mtu tumedeal naye aje, tukamalizana.
now au
Politician pia si umesema ni kio
Msanii.
so unaona mahali celebrity anaingilia hapo ni kwamba
msanii. Sasa unaona hata politician pia ni the same thing, kwa sababu unaona huyu politician, unaona akiba. Akiba alafu ajifanya analetea watu wa kwao. Iko tu sawa.
but you see celebrities,
Iko sawa kwa watu wake au?
Unaona, lakini unaona mtu angali ni wrong, yeye anaona ni wrong kwao, si wrong kwetu.
Ila sasa okay, tunaweza kusema hivi.
Sasa unaona hata huyu mjamaa mwenye saizi unaona watu saizi, cause mtu anasema huyu politician alininunuliaga mfuko mbili za unga, si ndio?
yeah.
Nampatia kura. Yeye angalia huyu mjamaa anaiba pesa yenye anampatia hasara sijui nini nini, kwa sababu pia the other thing yenye tuko nayo, unajua huyu mjamaa ni kama saizi kuna saizi wewe Mungu akupatie umri mrefu inshallah, bado mdogo sana, eh?
Amin ya Rabbi. Amin inshallah.
Unajua tushindi sisi tuko ndevu. Sasa
Na wale hawana ndevu, alikuwa zala
Ehe, endelea.
sorry sir.
kabisa.
Si ni maday walker huku, si ni maday walker.
Day walker, day walker.
We hate garlic.
Eh? So unaona saizi wewe ni mgonjwa, si ndio? Uende kwa mganga akutibu, ukufe.
Okay. Itakuwa hajanitibu, lakini sawa.
Eh?
Juu nimekufa. I get your point. I get your point.
Tiba kupata shifa,
Sawa, Sheikh. Ah, sawa. I'm just pulling your leg.
alikutibu hukutibika.
Okay.
Sawa. Ukakufa. Ama ukakuwa worse.
Okay.
Ukaenda kwa daktari mwingine. Kwa daktari sasa. Sasa common sense itamlaumu huyo mganga ama wewe?
Ha. Okay.
Nani ndo atakuwa hapa hivi katika lawama kubwa?
Si mganga.
Daktari. Mganga huyo.
Mganga.
Yeye anasema mimi niko sawa, wewe akili yako ilikupeleka kwa mganga sio kwa daktari. Wewe hauna lawama hapo.
Yeah, sina, kwa sababu nilikuwa naenda kutafuta tiba.
Kwa mganga.
Ni yeye.
Hajanitibu nimekufa sana
Kwa
But waganga
mlaumu.
mganga.
No, but kwa mganga that's a whole other topic kwa sababu
But waganga pia wanatibu.
Hao waganga.
there's a whole other topic kwa sababu uganga is not about witchcraft.
Yeah, it's not the witchcraft.
Sasa wacha mchawi, umeenda kwa
Kuna tiba, there's another
Ah, sawa.
mchawi, wacha
That's hiyo ni tofauti sasa.
Okay.
sasa labda tulikuwa tuelewani Kiswahili.
Yeah.
Umeenda kwa mchawi ukakufa. Because unaona sisi tunawalaumu hao, mi sisemi hao hawana makosa.
Coming back to us,
Lakini nalaumu pia on the other side, tunatakana pia tuangalie kwa nini watu wanakubali kupatia hao watu majukumu wa kuelekeza, kwa sababu wenyewe wanajua hawana special.
But let's assume, ona, but ebu ona, but ona, now here's the point.
Yeye ni mwimbaji, yeye ni mtu wa
But I know.
Here's the point, here's the point, here's the point,
boli, yeye ni mtu wa nini.
Okay.
Sheikh Ali. Unakuta, unajua kwa mimi nawalaumu. They have like a civil duty kueducate watu about some things.
Exactly.
Si lazima ueducate like ile like in depth, sijui constitution nasema hivi na hivi na hivi.
Yes.
Just give them.
Amekutolea mashairi ya mapenzi, unataka nini zaidi?
Yes, ndio hiyo.
Si na mapenzi bado hujatatulika, na hiyo yenye ndo ni kazi yake.
That's why
Bado unaumwa.
I am against them joining politics kama msaidii watu actively.
Kama how exactly.
Yes, si politician, yeye
Nah, and
Msiende,
ameenda, hebu
then there
no,
ona, yeye ameenda,
is
they should keep off.
yeye ameenda, si ndio? Akaona watu wamekusanyika, si ndio?
They should keep off.
Of course, Sheikh.
Akalipwa, akakuja akaimba na akakushukuru kwamba wewe ndugu
Hawasaidii. So
No, Sheikh Ali,
yetu, dada
technically
ngoja.
yetu, mama yetu,
ana endorse.
Kwa mfano sasa hivi,
yeye yuko wera.
So technically ana endorse kitu hakuna.
Inategemea pia na exactly, na inategemea ni nani amekufuata uende kufanya kazi. Kwa mfano, as such an organization comes to you, we all know that you are a sheikh. Then this nini, we know wao vitu wanadili nazo haziendani na dini. Wamekuja wamekufuata, Sheikh Ali, si tungetaka you come and give a talk. And then you're like, mimi I cannot associate myself with these people because I know what they are doing.
Let's say it's an alphabet
Mwingine angesema hivi,
Like
association.
yes, alphabet, lakini kuna mwingine atasema, ah, mimi sinaenda kutoa tu dua.
even in Kenya tunaweza touch on
Si ni dua.
Mwezi Mungu apatie hidaya.
that point unaona, on that
Exactly, you see.
Mwenyezi Mungu aonyeshe njia nyoka.
point
Exactly.
unaona in Kenya during our last elections, the church and most of the religious leaders waliendorse sana the like those politicians na nini.
Okay. Okay.
Walikuwa nalipwa.
So hawakuwa wanalipwa, but endorsing.
Walikuwa wapatiwi sadaka.
Endorsing.
Endorsing pale wale ni public figures, like unaona kama archbishops sijui nani nani, they were endorsing these figures.
Okay.
Sasa baadaye wakati wameona sasa things are not working out, they are starting to rescind their endorsements. Wanasema, ai, hapana, hii si kenye tulikuwa tunaongea.
Exactly. And I think that's
At least what I loved about them, at least wakiendorse, they were expecting exactly kenye watuambie ndo tufanyie. So 2 years down the line wanaona hamtufanyii, now they're starting to speak out against them.
Na unaona that fact.
Like in the recent, like uliona kama mazishi ya Raila, there's a certain priest aliongea sana vizuri na aliface a lot of backlash,
Aliongea vizuri sana.
Yes.
a lot of backlash because what they talked about kwa campaign na Wakenya watufanyia, they are not, it's not the same.
As they don't
So
No, but
tally.
such kind of celebrities ama public figures in this context ndio wanafaa wanini, like that's example.
you see, unaona huyo obvious. Unaona usually endorsement inakuja aje? Behind closed doors, mnaketi mnaelewana. I will endorse you, I have this following for X, Y, Z. Unaona, usually endorsement in good amount of senses inafanya kazi hivyo.
But na hiyo
Kwa nini? Because mimi kuna kitu naweza kukupatia.
But
so that's the, no, but saa ingine is not a transaction kwa sababu for example our priests, for example kama huyo priest vile alikuwa anaongea hivyo, probably alitaka tu like just deliver to the people,
What am I gaining? It's a transaction. Endorsement is a transaction. Most of the time ni transaction. Hakuna mtu unaona.
the message, yeah.
deliver to the people kenye mlituahidi, just deliver that.
Peaneni, yeah.
Hata kama nilikupea pulpit, hata mi simjui, it's the first time nilimsikia, like, but alikuwa
I don't know about that pastor ama ni pastor, priest.
Whoever it is.
Yes, niliona na rais alikuwa hapo ameketi.
anagonga points.
No, alikuwa ameketi hapo, si ndio?
Yeah.
Alikuwepo ndio.
So you see, it's our culture pia.
No, mi kitu yenye mi nasema good amount of these people, yes. Enye unaona mtu anaongea, there is a benefit.
Yeah, that's the
It is.
Hakuna, like, no
thing.
But if it benefits both sides, ni sawa.
one is there for the, no one is there for Kenya. It's Mungu atusamehe. Like good amount of, like wewe ukiona, kwa sababu unaona huyu mjamaa akipanda, huyu akipanda na watu wangu wampigie kura na tuahidi watu, mimi na watu wangu tutapata XYZ, tutamsifu, tutaongea vizuri.
Sasa unajua Sheikh Ali, that's where nimeleta ile point ya uzalendo. Like we do not have a choice to choose between being patriotic or not.
Yeah.
Like as long as you're in this country, You automatically have to be patriotic.
Yeah.
My dear, let me ask you this question.
It helps a lot.
Yes. Usually patriotic huwa ni word tunatumia for certain times. Government inatumia sasa wanataka tufanye nini?
But what of na mimi nataka ile
But how is it supposed to be?
Yes, but the government yenyewe haijawahi
That's the
sasa hapa
kutumia. Sasa that's the thing.
thing.
now we are
That's the thing, Sheikh
Wewe
saying
Ali.
unatarajia watu wenyewe hawajawahi kutumia, wewe uonyeshe patriotism aje?
the actual, but the actual use ya inafaa tumike the
No, wametumia lini? Wanatumia tu kuweka tu border, passport,
because you,
Kumbuka hapa the enemy.
pesa, nini nini.
The enemy hapa is this government that is not working. That is the enemy.
yeah.
You and I, whether we are influencers, we are whoever we are, we ought to be patriotic.
Yeah, mnasema,
I think the best word is not to say that the government is the enemy.
Like, news, no.
Is people holding some parts of the government are the enemy.
Okay, that, no. Oh, okay, yeah, you get my point.
Government ni yetu. We are the government. For the people.
Okay, by the people. I get your point.
By the people.
I get the point.
but you see,
But okay, whoever is in leadership at that particular time who is not doing what they ought to, you and I have a patriotic whatever we ought to be. And the fact that we do not,
Sasa patriotic duty yetu yenye kama tunataka tuifanye vizuri, we need first, mimi kama mimi, yes, I equip myself enough to understand the truth and lies and follow that.
and that is where we are at.
Si ya
And that's
Itaanzia wapi?
kwamba mimi nikiona tu some
Sheikh Ali. No.
Itaanzia wapi?
musician apande hapo hivyo aanze kunirapia kuhusiana huyu
No, sasa ndio
Sheikh Ali, ngoja nitakwambia.
rais nimpige.
Let me give you a very good example. With everything that is happening right now, globally, okay,
Where?
globally most, yeah, most country wako na shida ya siasa.
on the political aspect of things, okay, everyone right now, ama let us narrow it down to our own country right now. Sahi huwezi jidefend ukasema I do not know what is happening. Because this information is everywhere.
Inakupiga tu kwa uso, utaisikia, utaona, utasikia watu.
It is us who are choosing, mi sitaki politics, or sitaki kuona news, or sitaki kunini, nini, nini. Now that is where I'll start questioning you. How patriotic are you?
Yeah, kuna wengine they are quite patriotic.
That's how we are building this thing.
Like I've seen some content creators, unakuta mtu they are quite patriotic,
No,
Yeah.
anasaidia kueducate watu, but sasa ana cross line maybe kujua.
Yeah, of course.
Wengine hata wamekuwa their accounts have been cancelled because of such.
Yeah.
Yeah, they're trying to give out the message to help the people, but unakuta they are not using their power now correctly.
But how now? Yeah.
Maybe because hana team. You know, if they come even together, kuna mtu akona nia nzuri but ajui vile ata delegate that, ata deliver that message.
To deliver your...
So unakuta mtu maybe is becoming extreme in akiwa in that path kwamba anataka kusaidia watu wake.
Yeah.
So I think the only way yenye itasaidia, like you see those public figures, is to have like civic education. You know?
Which to some extent maybe they see it as a threat as well.
Civic education kwamba they are, ambayo ni threat ingine, if you know you're right utanisumbua.
sasa you see, do you get my point?
But it has started, it has started, it has started.
There is a systematic system to put certain types of people there,
But
Of course.
yes, and certain type of people to promote and to let other people just to follow these promoters na nini.
there's a clip, there's a clip, there's a clip, there's a clip you shared with the group I saw, sijui ilikuwa ule civic educator huyu mwenye ametokea juzi.
That was good, that was good.
That guy can speak like amecram kila kitu ya constitution kwa kichwa, mpaka ameenda kucram constitution ya jirani, ashajua almost half of it what it says. Like you see, that's a civic educator. Ametumia hiyo celebrity wake, amekuwa public figure, he's trying to educate people the best of his knowledge. Hatujui next time atakuwa wapi, ama in the next 5 years atakuwa wapi. So at least he's making an impact now.
Although maybe naweza sema
Anatumia platform yake ku make an impact. So
with everything.
Na usually watu kama hao si kwa ubaya hawafiki mbali.
Yeah,
but at least
Because everyone here is like
unfortunately.
mimi Kenya at least nimepick from him.
the system is rewarding for those who comply
But again,
Yeah.
the most.
that should not be something that discourages us to keep talking about this
Yeah.
Doing right,
thing. Because by the end of the
Lazima tukae.
even if it's
day, yeah, by the end of the day, hey, my friend, that's the thing.
Right is right, hata ufiche miaka ngapi. Na hakuna mtu anaweza penda kupigana na serikali yake. Like it's too tedious. Ukiimagine maybe a whole week umeshinda kwa barabara, you are just trying to protest. I don't think it's fun to some people.
You know, kuna mtu alikuwa anasema like now when we are going to, unaenda kuchukua kura, as in the back of kuchukua, kuregister,
kuchukua kura na kupiga kura ama kuregister.
Yeah, the registration.
yeah, kuregister, that's what I meant. Kuregister for it, like unauliza, do you have a candidate in mind? They're like, no, I don't. Because mtu amefika pahali, no, as in see when people are talking, these are talks that go around.
Why are they asking? Oh. Bwana, nimeshtuka.
All right? So mtu anasimama sahi anasema, I do not have a candidate in mind, but I don't mind whoever is going to come into power as long as they do what is right.
Yeah.
Hakunanga favorites.
But again, you see, utajuaje atafanya right?
No, no, Sheikh
Unaona kama
Sera, like the way they talk, the way
Ali. Yeah, Sarah, that's just it. And it's a
sasa,
track record, track
risk, by the way. It's a risk.
you see, the
record.
But unajua sasa it is.
risk is there, the risk is there. But let me ask you this, yes, if today, yes, hii Kenya yetu tupige kura, yes, if you ask me, high chance rais atakuwa rais tena.
That's another topic
Hakuna shida.
No.
in it's a different.
Do you get my point?
I do.
Yes, labda huo umeona issue, but most people, they don't see a problem.
But that is them. The fact that others don't does not mean hata kama, let's say for example, even when tukienda kupiga kura, the fact that mimi my candidate hakupita, it does not mean that I was wrong.
Ndio hiyo, like you see, Alafu you know if
It's just that I was outnumbered. That's just it.
it doesn't matter kwamba inaweza chukua
But pia inamaanisha pia nyinyi system yenye natumia ku, first of all, our people wenye wanajaribu ku mentality yao is just this way.
changing, yeah, changing their mentality ni ngumu.
It is a process, but even if the numbers are small, Sheikh.
Because you see, for example, you see one of the reasons ambayo alikuwa anasema the late ni Prime Minister Raila Odinga hakukuwa anapita, hakuwa anatoa kitu.
Nani?
You see, that's another culture we have, like kama hutupatii hatukupei. So he was trying to instill in our political culture kwamba si lazima niwapee kitu ndo mpigie mtu kura.
Ndio mupige, exactly. It has to come from you, from within.
Kuna watu miraculously wamepita kura, like sijui kuna MP wa Mumias ama wapi, wengi wamepita kura bila kutoa hata kitu, just because aliuza sera yake, akajuana na watu and watu wamwamini.
Na watu wakamwamini.
Unakumbuka ule mwenye ali campaign na baiskeli?
Currently in the US, yeah, kuna wengi sana, it's not even one case.
Kesho yake akapatiwa gari, alipotea, sijui alienda wapi.
Oh, that kaboy.
Eh,
Yeah, sorry to call him a boy.
Yuko wapi?
By the way, alienda wapi huyo kijana?
ndio hiyo, like
Mi nakumbuka akipatiwa tu gari kama zawadi ya kumkaribisha
Yeah, I know.
hiyo ni shida, that's another step, controlling power.
kwa bunge. Wanasema different arm of the government giving different arm of the government gifts to welcome.
So unakuta changing our political culture pia ndio itatusaidia, because mkizoea tu kupewa ndio mpeane, it will be like mnaenda sa in circles, kwa sababu ule mtu akishaingia pale lazima recover ile mali yake.
Yeah. And I think even the political power up there, they should know that critics are there. It's just a matter of maybe wao kuangalia nyuma and try to rectify whatever is there. Wanaona ni kazi sana, afadhali they keep going. But for me, I would rather turudi nyuma, tuende kwa drawing board, tuangalie where did we mess up and what can we do.
Yeah, tukianza tu hapo, choose the right people, like
It's not, you see, lakini yeye labda ameshaamua ndo hivyo, tunasonga nalo hivyo hivyo.
No, but again, you see, when you follow up, it's a whole system thing. Unaona, wewe ukiingia uko peke yako, it's not an easy task for you.
It isn't, and it's unfair to actually think that it's
si easy.
Mtu
That's why
a one man nini.
mmoja, yeah, it is not.
But sasa, Sheikh Ali, what are we supposed to do? Because it's either we speak up and try.
you have to start somewhere.
Yes, it's something has to happen.
Alhamdulillah, in Kenya, mi nashukuru kitu moja.
Unajua tunasahau the main point, yeah? We forget to the main point. Yes, we are talking about the responsibility of the ama hao watu wanaitwaje
No, lakini bado unajua ina circle back to, it's circling back to them, like
But the funniest thing, hata si hivyo, Sheikh Ali, again, we are not only talking about, in as much as the topic is about influencers and people in power, you and I also have a following somewhere.
You see, ndio tuwafuate hao, tunawafuata wale sasa lazima ya
We also have a civic duty. Hata kwa mfano uingie kwa platform yako sahii uanze kuongelea a particular leader, and there's a very high chance that your own followers can actually wanabeba hizo sera and maybe itawa influence in their next election and all. Maybe your responsibility ndio tumeiwekea wale kwa sababu wao ndo wanaonekana sana or they have a greater following, but inaanzia tu hapa chini kwa grassroots, hapa tu down, kwa sababu hata wao pia walianzia tu hapa, they were a commoner and then sahii tunawaona huko ni public figures.
like sahii unaona in our country kitu napenda sahii, our influencers, our politicians, ama not politicians, our influencers na public figures, they cannot dare say the wrong thing.
Yeah.
No, you see,
Kwa sababu ya nini?
Yes, it will cost them.
kuna hiyo story ya kudare.
Kwa sababu the public imefunguka mind, so wanajua akijaribu tu.
I want you to understand one thing. Yes. No, kuna hiyo story ya public na Kenya is very very well known to cancel you ama kukuharibia nini nini nini.
Yeah.
But again, are they not speaking, yeah, from the good of their hearts, ama because they are afraid?
No, wengi hapana, wengi hata hawezi jaribu kuongea kwa sababu hata
Because they are afraid. Hata huyu mtu wa si wa mara moja moja unaonaga huwa inawateleza wanakosea. That shows that kidogo tu tukizubaa, they will back to campaigning.
na nini, aha, akiteleza
Huyu celebrity atarudi campaignia this or this and that and that.
na akiteleza akiteleza, like how long does it take for them to kuomba msamaha?
Hapo sasa, like immediately.
Hapo hapo, because they know we are not
No,
Actually,
forgiving, kwa sababu unajua,
because no, because we no, we are the, unaona kuna
it even feels very fake.
yeah, it's better hata iwe fake lakini ameomba msamaha.
watu wako na support system. No, we are the accountability, we have the accountability system.
Yeah.
In terms of social media, but in terms of work, we have not yet found a very nice way.
But at least it's a very, very nice place to be.
It's a very Na hapo ndio nini inafika, like that's our reach.
That's all it all starts. Yes.
Hatuwezi reach yetu iwezi toka hapo. Your reach is your cancellation, yani vile utamcondemn.
Na unaona hata somebody was just joking and saying that TikTok is like a whole government.
Court, it's a court.
Yes, it's court of the people.
Kuna uenda kushtakiwa.
Like kitu kidogo tu hivi una trend and that's it.
Ule mama mwenye alikuwa ilibidi afungue barabara.
Na mimi na si kwa ubaya, lakini
Imagine.
Mi I met mtu wa nduthi, tumekutana naye na ananiambia, naambia sato plan ni nini sasa, tunaenda huko huko huko.
Tunaona huko.
Naambia lakini si alisema fungua mlango? Hapana, nilisha book hiyo siku bwana, siwezi, tuende tu at least tutoe salamu.
Hapana, lazima tukamsalimie. I know. And you see, this is where it all starts. This is all it where it all starts. And which is a good thing. Because tumeona sasa, hebu angalia kama majirani ambao maybe they don't have access to social media and stuff like that.
No, sasa unajua sisi, no, unajua it was a shocking for all of us.
yeah,
Yes, ushai kuona like umeenda nchi, yes, the assumption is they are okay with this, 'cause unaona tuko tu sawa, it's all green. You get the joke?
But you see,
It's all green.
Yeah.
Alafu kidogo mnaamka mnaona kumeharibika, mnashangaa kumeendaje, but I thought everyone was the, hey.
Unashangaa ni aje. Yeah. Imeenda.
imeenda. So you see, inakuwa
I thought everyone is okay with this system and how it is. So we were just happy for that for them. So mi nilishtuka vile kulienda, eh.
No, tension huwa ina build up. Hakuna kitu tension has to,
No, but that was fast.
Momentarily.
lazima ni kama tu soda ukitingisha, lazima ukifungua hiyo pressure ende mahali.
Yeah, momentarily. And then now, of course, sisi tumechangia in whatever is
Hakuna, it has to,
Unless wamefanya ile
happening.
yeah, they are like
mistake yetu wanasema ama walifanya
Yeah, you see, social media, and all thanks to, yes, and all thanks to social media.
the big brother anafuata the big brother vile anafanya.
You see, okay, we are not saying that they should, we are
we are the big brother.
Yeah, si unajua wanatufuata na email, tuna email nini?
not, but again, not necessarily.
No, I don't think so.
No, in a way wanaona like we have pressured them, the government, and it does what we want. So unakuta
Yeah.
So hivyo mpaka wa Nigeria wanatuona hivyo kani hivyo.
so tunaweza fanya hii kitu.
Yeah.
Like there's that hiyo mentality inaingia. Alafu kuna ingine tu inakuwa ni spontaneous, ilifanyika kwa sababu people are tired, people can see.
But I think watu wetu wali set track that, you know what, and in a good way, we're not saying that, it came with so much loss, which was unnecessary, like businesses were ziliharibika, that aspect of things, we are
Yeah, ni kweli. No,
Unajua mpaka saizi hatuna full report.
not congratulating. Exactly.
haiwezi, na bado hata itawahi patikana.
We are not even, we are not like celebrating that aspect of things. But the other side of things, that now people have gotten their voice, people can voice out their stuff, 1, 2, 3, 4, 5. We congratulate majirani for that, because they have a right to that, to air.
But are they
But mi kitu moja tu naweza sema ni it's their first time, so naweza sema kidogo haina order in a way, kwa sababu they don't know what they want.
Yeah, I know.
They just know they don't want something, but they don't know how to get it.
This, but how to go about it, yes.
nyi mnajua mnataka nini na mnataka how
Kidogo there's a
No, but now you see,
to get about it. Ah, mwezi kusema
no, we have
after,
hivyo kaa nyi wenyewe mjafigure out your own things.
no. Unajua mi nasema hivyo kwa nini?
but at least sisi tumefanya severally, so we are learning every day.
Unajua mi nasema hivyo kwa, you know why I'm saying that?
We are improving. Now we know.
We are talking about speaking our mind.
Sai kwenda barabara tu haitoshi.
That's exactly what I'm taking. Yeah, exactly, exactly.
Kwenda barabara haitoshi because nakumbuka it was too consistent ati next week tunaenda, twende, next week tunaenda, twende, like ikakuwa sasa ina lose ile meaning ya kwanza.
Yeah.
So it's not
Sahii hata watu wanakuja wanasema, you know what, it doesn't make sense if we go outside and we really do not know what the constitution says.
what we want.
So tuanzie wapi? Kila mtu asome kitu.
Vitabu tu, twende vitabu.
You see? So hata kwa majirani zetu mimi nawapongeza kwa kustand up for themselves.
Yeah, we learn, we know our aje. Oh.
It's just that tuseme sasa standing up for yourself, tuangalie sasa katika nini gani, because we also don't want to break the law.
They didn't have a formula ndio, lakini
Isiwe sasa ati because sasa tuko na right ya kuzungumza, sasa ndio tena tuanze kuvunja sheria na nini na nini. No, kuko na, there should be a structure on how we do things.
no, it's a tension, ni tension ambayo walishindwa haikutolewa in small bits, imekuja kutoka at once.
Yeah, imelipuka, imelipuka.
At once, kwa sababu they should have started like, mbona
Yeah.
Kuongea
mnafunga fulani, mumwachilie, mbona like protesting wakiona, lakini unakuta a certain politician ameshikwa, the public is quiet, maybe they don't even know him.
Yeah.
Mtu amewapigania 20 years na hata mjui.
for real.
Like some of them, they don't know their people. Mnaanza kusema, "Well, ah, hiyo ni shida yao."
Lakini pole pole tu.
Now when you go to realize inawahusu, it's almost too late. Like it's almost, when was the election? Like
28th.
alafu nyinyi mnataka kufanya mambo yenu on 28th.
Yeah.
Like it's too late for some changes. Like it's a learning curve, lazima.
No, we just say it's a learning place for both the wananchi na wale wako in power as well. In that, you know what, the political dynamics are changing, and it's high time that watu waanze, that sense of accountability has to come.
And also celebrities wame learn kitu.
You know? Yeah.
Sense of accountability.
How are we winding up? Yeah.
Yeah, so yeah, celebrities in short, naona tu kuchangia, mi siwezi pinga wachangie, but at least they should try to be on the people's side. Unajua kuna ile unatetea watu wako, huyu sawa, huyu politician ako na sera ambayo zitasaidia watu wetu, sawa, but nisiende hapo kwa sababu ni kazi, kwa sababu in the end wewe uko na kazi yako, you're a celebrity, maybe you have invested even outside. Mwisho wa siku mwananchi ndo atadili na ile policy ambayo itakuwa implemented na huyu politician mumsupport ameingia kwa kiti.
Alafu pia hawa hawa watu wa kawaida ambao wewe you are against ndio hawa unaowategemea wewe wakupandishie biashara yako. It doesn't make sense. Kwa sasa tumeona unfortunately, yes.
And now you have not empowered them, 'cause hana kitu kwa mfuko, hata ukihold your concert anakuja kuona nini?
They don't come, wanakuja na nini kwanza?
Ndio inabidi unakuta
Gunia ya mahindi.
Yeah.
some of those celebrities, the best concert they have si kwa nchi, ni nje, kwa sababu huko watu wako na pesa ndo watanipea.
Ni nje.
Mbona home ground usipate such crowds?
Yeah, very true, very true.
'Cause wakikuja utawalipisha ni dara ama
Dollar.
like those.
Whatever.
No.
Yeah, so unakuta
Uzalo utakuwa na kazi ya kukata sana.
you can't make money with your own people. Eh?
Yeah.
No.
So utakuwa ni society gani yani wamuinuani?
Wana create.
Me, I'm still on my point. Accountability, it starts with your own self. Yes, before uanze ku reflect it on other people.
Yeah.
Because unaona sasa sisi nikaa tunapatia unajua sisi ni tunaingia katika category ya millennial. Wewe labda usijui, lakini sisi tunaingia.
I think mi ndo millennial sana kwa kila mtu hapa. But yeah, okay.
Sasa so kama mi niko na ndugu zangu nini nini, so wewe ukiangalia kitambo mzazi alikuwa anakwambia ukifanya hivi huko nje watu watatufikiria nini, si ndio?
Aje, aha. Ndio.
Mdogo wako saizi au maGen Z na maalpha, wachana kujali, ukimwambia watasema shida ya watu nje inanihusu mimi nini?
Hajali hata. Aha. Aha, ndio.
Unanifahamu? Sasa kitu yenye najaribu kuelezea nini, unaona generation pia inaenda ikimove. Huyu musician ndiye unaweza kuta anafikiria huko, anasema at the end of the day mimi siku ile nilikuwa niko hapa chini, hao wananchi wakunishikilia ama watu fulani hawakuwa na mimi. Mimi ni mahali penye niko ni kwa sababu mimi ndio nimechoka na mimi nahitaji pesa
But it's a
But now after this
na hao waniangalie.
ripple effect. It's a ripple effect, Sheikh.
Nyinyi hebu ona kama ni YouTube, ni YouTube ndio inanilipa, si ndio? Kama mimi ni mtu wa kuchekesha nini, ni TikTok, TikTok ndio inanilipa.
Lakini ni watu bado.
Subiri, watu wanaangalia, sijui kama nyinyi directly hakuna kitu mnanilipa directly.
I get you, I get you, yeah.
Nikifanya hii program na hao watu nalipo milioni 2 zangu 3,
Hatukatai ndugu yangu, fanya kazi na whoever you want, lakini inarudi pale pale, uangalie ni nini, yani mchango wako katika jamii.
you have to, yeah, make an impact, make an impact.
Because by the end of the day, hata kama haiku, I don't even see how it's not going to affect you. Kuna hiyo ripple effect.
Itamuaffect sasa hii imagine there are some of them wame
Yeah.
No, unajua mtu pia anaangalia, mtu pia anasema ripple effect is from both sides.
fly out. Sikiza. No, some of them kuna ule hawezi toroka.
Yes, kwa sababu kama saizi
Sasa ripple effect kwake itasettle hiyo ripple hata.
Anaenda wapi? Yeah.
Huyo kuna ule sahi celebrity, kuna mtu ametoroka nchi yake sasa, si ndio? Hata ajui atarudi lini. Kwa nini?
Hata anarudi aje na face gani?
Kwa sababu tayari maybe the people are angry, hujawatetea.
face safi sana.
Hawezi.
People are angry, hujawatetea in such thing, hata hujaongea hata one sentence.
Internet ilikuwa hakuna.
Haya.
Nilikuwa katika nchi, internet ilikuwa imekatwa.
My friend.
Nikifungua simu ndaona
Nilitaka kuongea, hata mnaweza kuona ndio hii video yangu ya draft. Nilikuwa nataka niongee. Lakini sasa time ishaenda, unajua pia tenda hakuna.
yeah, there's that one kwamba utarudi wapi? Tayari umecreate that animosity between you and the people because haututetei when it matters.
Yeah.
So hata ucelebrity wako.
At least kuna wale ambao walichanuka haraka haraka, wakasema yale walisema, wakajitoa kwa hiyo ngori. Lakini kuna wale bado tunasubiria kuona watarudije.
So all in all, I think
Yeah. So I think for me, my parting shot would be that accountability, kama ulivyosema Sheikh Ali, it starts from us, starts from huku chini, and we have a civic duty for us to make ourselves aware of whatever is happening.
yeah, we have to, lazima usome tu.
Like, honestly, saizi we cannot bury our heads and say hainihusu because inatuhusu.
Itakuhusu tu.
Yeah, and we stop giving people responsibility that it is not theirs.
Sheikh Ali, wewe.
Not legally, not nini. I'm still there.
Not legally, by the fact that you belong to that country, you have a civic duty to defend that country.
Unaona kama, yeah. Unajua hii, yeah, topics
Defend that country, yes.
Yes, in either with your voice, no, whether with your voice,
Sasa yeye anaona hapa hivyo iko sawa.
it matters.
with your action, or even your prayers.
It matters.
Amen.
Vyovyote, yes.
It matters a lot. Yeah, so parting shot,
Yeah, today Sheikh was the devil advocate. I hope I did good.
Ah, you have been
God forgive me.
It had to be done.
It had to be done. Nyi mlikuwa mnaongea na feelings sana, but anyway.
No, it's quite
So no, but it's good to be voice of the voiceless.
Sawa, the other side. Sawa, they also deserve to be heard.
Anyway, sawa. Mi sina point ingine. I think mnajua stand yangu. I still say do your part, do your part.
Hapo hapo. Yeah.
Cha kubebeshana mzigo.
Okay.
So yangu ni kusema tu kwamba you see the celebrities, they have a role in the society, kwamba lazima wa uphold those like good morals na nini. Kama uko na zile zako mbaya, weka kando tu. Like hata kama wewe ni mtu mbaya, try to portray a good image kwa watu. It makes an impact.
Hauwezi sasa si hiyo ni mnafiki. You see, see
No, it makes an impact.
Sheikh Ali umeshamaliza.
No, kuna mtu
Sheikh Ali yako.
no, I'm just clarifying.
umemaliza. No, don't hatuongei
No. Wewe, we
If you
kidini.
know where you stand.
hide the
Hatuongei
Sheikh
bad and show
kidini.
Ali, we know where you stand.
the good, that's ni fact. That's hypocrisy.
Hatuongei kidini. I'm just talking in a general way.
I'm just explaining it.
Yeah.
Kuna mtu hata watu most of them maybe they are atheists or hata kama watu wametaja
Huko Africa it is
no, they have like vile wanaishi.
it's not our thing.
Yeah. Yeah.
So yeah, just try to be a good force in society, kwamba hiyo pesa yako ama mali yako, hata kama utumii ile maneno yako tu itoke ni ya
Yeah, exactly.
Ama unyamaze.
to build, yeah, ama unyamaze, it's even better.
Yeah, ama unyamaze, yeah. By the way, true.
If you can't, kama ijengi nyamaza.
But again, in the face of oppression, quietness is compliance.
Yeah, ndio hivyo.
Silence is compliance. Let me repeat that. On the face of oppression, silence is compliance.
Yeah.
So choose your hard.
Asukut.
Sema hiyo hadith.
Inasema asukut alamatu ridha.
Oh, I repeat that. Ah, no, sensitize. Mimi ni mwalimu. Yes, I get you, I get you. Silence in the face of oppression is compliance.
Wow. Very deep, very deep.
Very, very nice.
Wanafanya hivi ama aje?
So
Wani gani?
Lock it, lock
What does it mean?
it's been a good podcast with you guys.
it. Yeah.
Yeah.
Naona siasa kidogo ikiendelea sana inakuwa ni inaweka ma feelings.
Thank you for having us.
Kwa sababu
Yeah.
Yeah, ina depend pia tribe gani.
Yeah.
Unajua damu zingine zinachemka haraka zaidi kushinda zingine. I'm just saying, I'm just saying.
We do not, Sheikh Ali, don't go there. Don't go there. Don't go there.
Kwa sababu hizi vitu zote zinatuguza mwisho wa siku.
Yeah, yeah.
Nikienda kwa duka ati leo ati imekuwa ngapi leo? Just because someone aliweka policy mahali because it benefits them. So shukran na thanks for joining us in this podcast.
Yeah. Karibu. I'm glad.
Na I'm glad you have joined us in this podcast kuhusu mambo ya siasa. I hope celebrities wherever they are wajaribu kuwa ni a good and a positive force in society. Kujenga society, si kubomoa. Kwa sababu you depend on the same people to keep you where you are. So at least asemangaje, ile mahali unatengeneza usichafue mahali unalala.
Saidia. Ay, hiyo inasema aje hiyo?
Make your own bed.
No, it's a bit harsher than that, but
No.
Yeah. Si tumeelewa.
That one.
That's why
yeah,
They get the point.
we said make your own bed.
inaeleweka.
Huh?
Yeah.
Yeah, that one. That one.
So thanks for joining us. See you in another podcast.
Masalam.
Masalam.